Unamwangalia Al Ahly unasema huyu simuwezi.
Jiwe maji marefu.
Haya maji marefu. Ukimwangalia Mamelodi unasema upepo sijipimi. Lakini ukimwangalia Jwaneng Galaxy haji na mapipa. Al Ahly alikuwa anakuja na mapipa. Yeye anakuja na ringa, anakuja kwako huku. Ukiwa na Chama, kama timu ina wachezaji 10, basi mnahesabu mkipoteza mpira mko 9. Pacome anakaba, Pacome ana dribble, Pacome ana kila. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wana sifa kutokana na aina ya timu wanayocheza. Chama Simba tunamkabia. Pacome Yanga kila mchezaji ni fighter.
Anapambana.
Kuja Azam. Yule bana, kwanza mimi nashukuru sana Dube kuondoka pale. Kwa sababu kama itafanikiwa kweli ataondoka mechi ijayo kidogo tutapumua.
Mechi gani?
Ya Simba na Azam. Kwa hiyo bana mimi Dube kama kweli Dube sikia kwambie mwanangu.
Unafurahia hiyo jambo.
Yaani mwanangu Dube wewe kaza. Yaani mimi nakuhusia mwanangu Dube kama unanisikia kaza babu. Dube umetuadhibu sana. Dube katuadhibu.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mchome, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Sports Club. Leo tupo naye hapa mtaani kwake, atuambie bwana kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kandanda hapa Tanzania. Kuna mambo kadhaa ambayo yanazungumzwa kuhusiana na mpira wa Tanzania. Bwana Mchome, bwana mambo vipi?
Bana poa, ni aje?
Shwari?
Kama kawaida, naona leo umenibukia hadi mtaani.
Bwana leo nimekuibukia mpaka mtaani. Mambo sio mabaya ndugu.
Nyie mkitaka lenu hadi liwe. Haya, karibu sana.
Tunasema Mchome unakaa banda la uani, kumbe mwanangu na mjengo wako kabisa.
Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa, wanaamini kwamba sisi tunaupiga piga kelele on media, labda ni unga unga mwana au vipi, au tunafanya ile kazi tupate chochote. Nadhani leo umeshuhudia sehemu nayokaa. Niwaambie tu ndugu zangu, sisi tuna shughuli zetu, tuna kwetu, tuna mahala ambapo una uwezo wa kumleta mtu na ukavimba.
Mchome. Unasema, naona kwamba sio mabaya.
Yeah, of course unasema mbozo ukaja toka muonesha mwanao akasema fresh.
Baba alipambana.
Kweli mwana unajitafuta. Hata kama hatujajipata lakini kuna sehemu ukifika usema fresh. Hatulipi kodi, hatuombwi kodi mwisho wa mwezi. Ikifikia sijui tarehe 1 sijui labda hela umeme tu.
Wewe bwana Mchome, tuliona mpira wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Bado ule mchezo bwana, zongombingo, kelele zimekuwa nyingi sana mtaani. Na kelele wengine wanasema bwana kuna masuala ya shirikina, kuna masuala sijui ya nini. Mambo ambayo yamezungumzwa pamoja na ubishi wa Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Tuanze ule mchezo, umeacha kitu gani kwako wewe?
Cha kwanza umeacha alama kubwa. Ni aina ya mchezo ambao mimi kama Mchome najivunia. Yaani katika michezo ambayo inanifanya nijivunie mimi kuwa Mmongoli ni ule. Unajua ule mchezo umenifanya nijisikie kwamba kazi ninayoifanya inafika mahala husika. Unajua kuna watu wanashindwa kutuelewa sisi vizuri. Hii kazi tunayoifanya kwenye timu ina faida.
Kwenye timu
ina faida kubwa kwa sababu ni aina ya kazi ambayo unaonesha udhaifu wa timu uko wapi. Unaonesha makosa ya wachezaji yako wapi. Unaonesha timu inakosea vipi. Kwa hiyo nadhani viongozi wanaliona hili swala, interview zetu wanaziona, S500 ni kubwa. Hii ni media, wanaona watu laki, laki na ishirini, 50,000 ni wengi. Ushanielewa? Kwa hiyo kupitia hilo nadhani ujumbe wetu ulifika na wakaufanyia kazi. Unajua mimi nilikuwa namsema sana Chama na nilikuwa namuomba sana Chama, bro, wewe ndio tunayekutegemea. Yaani Simba iko kwenye mabega yako. Chama ukiamua kuamua jambo linawezekana na linawezekana. Chama kupitia wewe wana Simba tunataka furaha.
Kuna kipindi ulisemaga kwamba Chama yule kumfungia, alivyofungiwa ulikuwa mtu wa mbele kupiga kelele kwamba arudishwe.
Nilikuwa nawaambia jamani, sikilizeni, huyu mchezaji hatuwezi kuishi bila yeye. Cha kwanza, kitendo cha kumfungia tunamdisvalue. Unajua Chama amelega hizi mechi za nyuma, angalia tulichoambulia. Yaani Chama hakukaza, Chama akasema ngoja nicheze kawaida. Unaona kilichotokea, Simba tulikuwa tuna haso sana kupata matokeo. I believe Chama akiamua lake kwamba bwana mimi mwamba wa Lusaka na mimi Simba ni yangu, Simba ni yangu. Oa tunatoboa.
Mchome.
Yaani Chama akiwa na mudi hiyo, kuna shabiki mmoja nilimsikia anasema namtaka yoyote. Chama, yaani wajiulize nguvu ya shabiki akaitoa wapi? Ya kusema kwamba tunamtaka yeyote.
Yeyote aje.
Yoyote aje. Nguvu anaitoa wapi kama sio kwa Chama? Clatous Chota Chama ndo kaamua ile tunamtaka yeyote aje.
Chome.
Hatumuogopi Mamelodi, hatumuogopi Al Ahly, hatumuogopi sijui Petro de Luanda. Yeyote aje.
Hata Young Africans.
Hata Yanga aje. Kwa sababu gani? Chama kaonesha ana kitu. Chama angelegalega pale, shughuli kwa imeisha.
Bwana Mchome. Bwana, baada ya ule mchezo bwana, mambo ya shiriki yalizungumzwa. Kwa kweli uliona kama ni namna ya kujitetea ama kuna namna ambayo haiko sawa?
Hapana, hapana.
Wale Jwaneng Galaxy walizungumza masuala ya fitna kwamba swali mwagiwa sijui nini kwenye AC, vyakula, walishiwa nguvu kwenye mchezo. Mambo kibao yalizungumzwa baada ya ule mchezo.
Yaani unajua ngoja kuna kitu kimoja niwape watu. Hii ni siri. Leo Mmongoli, acha niseme ukweli. Unajua kwenye maisha Baraka, na wewe nakufundisha.
Ndio.
Unapotaka kufanikiwa jambo lako, ukiona bana nikimkata Baraka kidole mambo yangu mimi yanaenda sawa, wewe pita na hicho kidole.
Mchome.
Yaani sikia ngombe, kwenye maisha mwanangu inabidi ufanye kila kitu ufanikiwe. Hamna kitu kinauma kwenye maisha kama kufeli mwanangu. Alafu unafeli mwenzako amefaulu, yeye kawezaje? Why wewe? Ukishaanza kujiuliza hili swali, mwanangu utakuwa mkatili vibaya mno unapokuja swala la mafanikio na hutocheka na mtu. Hili swala limetokea sisi wana wa Msimbazi. Ile mechi Jwaneng Galaxy alikuwa afungwe kwa njia yoyote. Yaani hataki atafungwa, asitaki atafungwa. Kama kuna majini, kama kuna nini, ilikuwa ni lazima Simba aende robo finali. Hapo sasa ndio utajua wana Msimbazi ni watu wa namna gani. Mechi za maamuzi, unajua kuna mechi ambayo unamwangalia Al Ahly unasema huyu simuwezi.
Jiwe maji marefu.
Haya maji marefu. Ukimwangalia Mamelodi sasa upepo sijipimi. Lakini ukimwangalia Jwaneng Galaxy haji na mapipa. Al Ahly alikuwa anakuja na mapipa. Yeye anakuja na ringa, anakuja kwako huku. Huku unakuja Bongo.
Yake anakuja na maji, vyakula, mpaka madaktari, wapishi.
Yaani kila kitu anatoa Misri.
Wanaona kama wanafanya kazi ndogo.
Kwa wanaona wenyewe Al Ahly hawana akili. Mpira wa Afrika una vitu vingi. Wenyewe wanakuja timu wanaringa tu. Oh, hatutaki hoteli hii. Tunataka hoteli. Unakataa hoteli bado huko Bongo. Wapishi ni wale wale. Kila kitu ni kile kile cha kwetu. Watu wana oya we Simba anataka kufuzu unaita masiala. Yaani sikia nikwambie kitu kimoja, mpira wa Afrika ndio maana goli la ugenini halijatoka mpaka leo. Kafu anaelewa kwamba goli la ugenini lina faida kiasi gani, linapatikana kwa shida kiasi gani. Kwa sababu pale unaona refa hajaingilia kati. Yaani ile mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy hamna kibendera aliyeingilia kati.
Waliachiwa wacheze wenyewe.
Yaani waliachiwa wakafanya haki. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Jobe kuna nafasi alikuwa anazipata. Zile nafasi kama kibendera ni za offside halali. Lakini kama kibendera ingekuwa upande wetu tungekuwa tunahesabu saizi goli 10 au 12. Jobe amezidi kama mara 7, 8 hadi 10. Ushaelewa? Ina maana vibendera na marefu walifanya kazi yao ipasavyo. Wale waliingia kwenye mfumo. Sasa mfumo una vitu vingi. Ukiambiwa umeingia kwenye mfumo kuna vitu vingi. Aidha mganga kakuini au mbinu za kocha zimekuini, lakini Jwaneng Galaxy aliingia kwenye mfumo. Na hata ukikompare level ya Jwaneng Galaxy na Simba ni tofauti. Simba yuko juu kwa Jwaneng Galaxy. Hata kitakwimu za kafu, ushaelewa, hata uwekezaji, hata thamani ya ligi wanayotoka. Tanzania tuko juu, kwa hiyo tulikuwa tuna kila sababu ya kumfunga Jwaneng Galaxy. Na alichokutana nacho ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu sana. Siku ile Chama alikuwa anatoka top scorer wa Afrika. Venye tu Mungu hajapanga. Mwamba wa Lusaka kiamua lake, jamani tumwache. Kaamua mechi ile ya Zambia ile. Ilikuwa pa Dynamo ile. Kaamua katuingiza makundi. Katutoa makundi, katupeleka robo finali. Huyu sio mchezaji wa kawaida Bladi. Tumrespect.
Bwana yule jamaa pema wa yake.
Kabisa.
Lakini shida inakuja sasa Chama versus Pacome.
Unajua iko hivi, sikiza kwambie, wale ni wachezaji wenye ladha mbili tofauti. Ushanielewa? Ukiangalia ladha ya Chama kwenye mpira wa Tanzania, utulivu venye anacheza, hauwezi kumfananisha na mchezaji mwingine. Ukimwangalia Pacome anavyoisaidia timu yake, ushanielewa, kwenye kukaba, Chama akabi. Ushanielewa? Ukiwa na Chama kama timu ina wachezaji 10, basi mnahesabu mkipoteza mpira mko 9. Pacome anakaba, Pacome ana dribble, Pacome ana kila. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao wana sifa kutokana na aina ya timu wanayocheza. Chama Simba tunamkabia.
Pacome Yanga kila mchezaji ni fighter.
Anapambana.
Kila mchezaji anapambana. Ushaelewa? Sasa kuwalinganisha watu ni kama tunataka tu tuanze kuwatukanisha. Lakini sasa tukija katika makaratasi sasa. Kwamba okay sawa, Chama amehusika kwenye nini na nini na nini. Hapo ndio unakuja utofauti wao. Ushaelewa? Ukimwangalia Pacome on numbers, Pacome yuko juu na hajafunga kwenye mechi moja. Na yale mambo aliyofanya Chama, Pacome ameyafanya mfululizo kwenye mechi mfululizo Msimu huu.
Msimu huu.
Ushaelewa? Kwa hiyo kumlinganisha Pama na Chama na Pacome, mimi nadhani tuache tu ili bato. Yaani kuna mtu ambaye anakuja kuvunjiwa heshima live.
Unasema unamvunjia heshima Chama.
Hapana. Chama ni Chama na Pacome ni Pacome.
Uwezo tofauti.
Wanacheza namba tofauti.
Viwango tofauti.
Viwango tofauti. Unajua ukiangalia wale wote ni wachezaji vilaka. Hawana namba maalum. Lakini je, ni nani akiwa na mpira anakuwa ni hatari zaidi? Chama ana maamuzi sahihi. Pacome ana maamuzi hatari na magumu. Yaani Pacome unapomwekea hapo goli mwanangu anza kuchukua hadi na golikipa na akafunga. Chama kufunga ni kazi. Mara nyingi anaisaidia timu, anawasaidia wachezaji wenzake kufunga. Kwa hiyo mimi naamini kabisa bato ya Chama na Pacome tungeiacha, tukaangalia mambo mengine, tukafocus. Kwa sababu nikileta numbers na jezi niliyoivaa ni kama nakuwa na ndoto ananiambia unaitukana jezi yako kwa sababu Pacome yuko juu. Sasa nitakapoongea ukweli Pacome yuko juu ya Chama, ndio wale watakwambia kwamba wewe shabiki wa Simba umevaa jezi ya jezi yetu.
Vua jezi yetu.
Kwa hiyo lakini in reality wote ndio wachezaji wazuri na wana msaada kwenye timu wanazochezea. By numbers Pacome yuko juu.
By numbers
Pacome yuko juu.
Kwa nini sasa Chama yuko juu? Kwa kitu gani?
Kwa Simba.
Kwenye Simba peke yake.
Kwa sababu leo hii Chama ukitafuta hata wafungaji wa Afrika jina lake ulikuti. Yaani msimu huu kwenye hatua ya makundi, si unaanza kuhesabu magoli.
Msimu huu.
Ukianza kumhesabu top scorer wa Afrika msimu huu. Unajua
chini. Sasa goli moja.
Ana goli moja yuko chini kabisa. Yaani kuna watu kama 7 wako juu huko. Lakini Pacome alikuwa wa pili. Kwa unaweza ukaona kiasi gani Pacome amejituma na amejitahidi kufika pale alipofika. By the way, battle la Chama na Pacome, kila mmoja ana nafasi kwa timu anayocheza, kila mmoja ahusishwe na timu yake. Tukija kwenye numbers tutaanza kumchukua Chama wa misimu minne na Yanga atakwambia tumchukue Pacome wa Sekimimose MVP. Unaelewa? Haya, ukija kwenye current time ambapo Pacome amekuja Tanzania na Chama yuko Tanzania, Pacome yuko juu kuanzia NBC hadi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tungeacha tu mjadala jamani. Tuachane nao tuangalie vitu vingine vya msingi.
Bwana Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Bwana yule jamaa ni kama vile ananukia nukia. Umesikia mtaani ananukia upande gani?
Unajua sisi Waislamu tunaosema sema al-kiswaswa haku. Yaani kisasi ni haki. Unajua kuimba ni kupokezana. Na kuna usemi unaosema anayecheka mwisho ndiye anayecheka sana. Unajua shida ni nini? Yanga kipindi Azam anamchukua Feitoto. Yanga alikuwa ashampatia mbadala wake.
MCHOME.
Aziz Ki alikuwepo pale kwa swala tu la kuingia kwenye mfumo. Key Master alikuwepo. Sasa shida inakuja Azam. Yule bana, kwanza mimi nashukuru sana Dube kuondoka pale. Kwa sababu kama itafanikiwa kweli ataondoka, mechi ijayo kidogo tutapumua.
Mechi gani?
Ya Simba na Azam. Kwa hiyo bana mimi Dube kama kweli Dube, sikia kwambie mwana.
Furahia hiyo jambo.
Yaani mwanangu Dube wewe kaza. Yaani mimi nakuhusia mwanangu Dube, kama unanisikia, kaza babu. Dube umetuadhibu sana. Dube katuadhibu kweli kweli.
Kwenye Simba.
Vibaya mno.
Kwa akiondoka Azam mnafurahi, mnashangilia.
Vibaya mno.
Akienda upande wa pili.
Sasa aondoke mazima. Yaani aondoke Tanzania kwa ujumla. Lakini kutoka Azam kuja Yanga, hiyo Yanga itakuwa haifai. Yaani unaona kabisa Yanga kama analitaka kombe la dunia. Anamtaka yule Prince Mpumelelo Dube. Na kwa aina ya mkataba alioingia naye, hela ya kuvunja mkataba ni ndogo sana.
Pound ni dola 300,000.
Ndogo sana.
Milioni 600 hiyo.
Ndogo sana kwa Young Africans. Yanga ya sasa hivi kama wanamtaka Dube, hiyo milioni 720 ni hela ndogo sana kwao.
Dube Milioni 700.
Yaani hiyo hela anailipa mtu mmoja. Anailipa mtu mmoja, tena sio engineer.
Wakatoa milioni 700.
Tena hiyo milioni 700 hailipi hata engineer. Yaani ile anatafuta Arafati. Arafati, sikia. Kuna kijana wetu tunamtaka hapa. Arafati.
Unajua msimu uliopita wakati Faisal anaanzisha ile vurugu ilikuwa ni kabla ya mchezo dhidi ya Azam. Na huyu ndugu yangu Dube naye kaanzisha ile varangati ni kabla ya mchezo wa Yanga dhidi ya Azam.
Yaani iko hivi ili
Watu kama vile wanaunganisha doti, wanaona kama vile mbona kama kuna filamu inachezwa hapa.
Yaani iko hivi, nisikize nikwambie kitu kimoja. Azam na Yanga ni timu ambazo zinatengeneza dabi.
Zinatengeneza
Dabi ya Dar es Salaam. Mmoja yuko Chamazi, mwingine yuko Kariakoo, ushanielewa? Tuko mkoa mmoja, tuko mkoa mmoja. Kama mchezaji kaamua. Ngoja leo niongee na Zaka za kazi. Zaka, kama mchezaji ameamua kutoka kwako kwenda timu nyingine na kakidhi vigezo vyenu mnavyovihitaji, mwachieni aende.
Mwache aende.
Mwache aende. Msing'ang'anie sana virusi.
Watu wanahoji wanasema kipindi kile watu walikuwa wanasema Faisal mwacheni aende, kaeni mzungumze, mwacheni aende. Msimamo ambao ameushikilia Azam kwa kwamba njoeni mezani, timu inamtaka ije mezani au alipe kiasi kadhaa, kiasi hiki. Ni kama vile ni msimamo ambao Young Africans walishikilia msimu uliopita.
Unajua iko hivi, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo hii ngoma inavyoonekana inaweza kaishia wapi?
Hii ngoma bana, ndio maana nimekuambia mwanzoni Al-Kiswaswa hako. Ukimwangalia Yanga sasa hivi, je, anamhitaji Dube kwa asilimia ngapi? Dube anakuja kukava namba ya 8 ya Skudu Makudubela. Skudu hapati namba, yani naweza kusema hapati namba, hana namba ya uhakika sana Yanga. Maana ukiangalia Skudu ameshindwa kuingia kwenye mfumo.
Dube anacheza position gani?
Dube sasa anatokea winga.
Dube anatokea winga.
Dube winga.
Kudu anatokea position gani?
Dube ni striker lakini
Dube anatokea katikati Dube.
ni aina ya striker ambaye anaweza akacheza pembeni na akacheza kati.
Anaweza akatokea pembeni pia.
Kwa anaweza akacheza Dube na akacheza Skudu pia. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kama Yanga watafanikisha kumpata Prince Dube ni usajili mzuri.
Kwa hiyo nzuri.
Mimi nawakubali.
Hii itakuwa ni zahama kwa upande wa pili.
Hata amna Azam wana watu wengi, Azam wana wachezaji wengi sana.
Kwa upande wa Simba itakuwaje?
Yule jamaa anavyotoneaga akija Yanga, si idadi ya magoli itaongezeka. Mimi nilikuwa nafurahi, mimi kajua kabisa kwamba hili sakata ni Simba ndo amelianzisha. Nilivyoanza kusikia Dube Dube anaomba kuondoka, nikasema asante sana Mangungu, asante sana Tajiri Mo, asante sana Try Again, mmetuondolea kirusi. Kumbe tunamhamisha mtaa. Anatoka Chamazi anaingia Jangwani. Jamani, viongozi wetu msio wazembe kiasi hiko jamani.
Bwana,
Msiende kuhangaika na wachezaji wa kina Fred Michael wa nje huko, nafasi 20 anafunga moja. Prince Dube huyo hapa. Hela tu.
Unaweza ukashangaa Simba wanamchukua.
Tafurahi sana. Simba wakimsajili Prince Dube, mimi nitashukuru kwa sababu ni tutakuwa tuna zile wanasema principle za klabu kubwa. Klabu kubwa zote duniani zina asili ya kuwasajili hao wachezaji muhimu wa timu. Tuna uhaba wa strikers. Striker akienda kukava pengo la Fred Michael baridi, mambo atakuwa mazuri.
Bwana MCHOME, shukrani sana. Next time tutakutana tunapiga story zaidi.
Pamoja sana.